Mnamo mwaka 1971, kipindi ambacho Iringa ilirindima taharuki kila kona ya Iringa, baada tu ya Chief Mwamwindi kumuua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa marehemu Kleruu, sababu tu alionyeshwa dharau mbele ya familia yake. Ilikuwa mnamo mwaka 1971, siku ya Christmas. Ni miaka 48 iliyopita tangu Chief Adam Sapi Mwamwindi alipomiminia risasi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa marehemu Dr. Wilbert Kleruu. Mauaji hayo yalitokea tarehe 25 mwezi wa 12 1971 kijijini Mkunguru Simani mkoani Iringa. Dr. Wilbert Kleruu alikuwa ni mzaliwa wa Mwika Kilimanjaro, ambaye alikuwa mmoja kati ya Watanzania wachache wakati huo waliokuwa na shahada ya uzamivu ama PhD ya uchumi wa kijamaa. Dr. Kleruu alikuwa ni kipenzi wa baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere kutokana na uweledi na utendaji wake usio na mfano. Mwanzoni mwa mwaka 1971, Dr. Kleruu alihamishiwa mkoani Iringa kutokea huko mkoani Mtwara na kuanza kuwaongoza Wanyanyukolo, kabila la watu wenye hasira na wasiopenda dharau wala manyanyaso ya aina yoyote. Ila Dr. Kleruu alikuwa ni machachari sana na alikuwa hana hiana kuwafokea hadharani watumishi wa umma wazembe. Kwa hakika Dr. Kleruu mara kwa mara alipenda kuwafokea watu na kuwaambia kuwa hamnijui mimi, kawaulizeni watu wa Mtwara. Ilikuwa ni changamoto kwa watu wa Wanyanyukolo wa Iringa wasiopenda dharau, na mbaya zaidi, mzee Kleruu hakuwa mtu wa kukaa ofisini kama viongozi wengi wa wakati huu, bali alijumuika na wananchi katika shughuli zao bega kwa bega. Bwana Mwamwindi alihamia eneo la Mkuhungwi Simani mwaka 1954 akitokea Iringa mjini alikokuwa akifanya kazi ya udereva. Alianza kilimo kidogo kidogo, hatimaye akawa na mashamba makubwa ya mahindi takriban hekari 160. Akawa analima mashamba yake kwa trekta katika eneo hilo ambalo awali lilikuwa ni pori kipindi hicho. Kipindi hicho hakukuwa na sehemu ya Tanzania iliyokuwa ikizalisha mahindi mengi kama Isimani. Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 12 1971, Dr. Kleruu alitembelea mashamba mbalimbali maeneo ya tarafani Igulu na Ndolela kuhamasisha kilimo cha pamoja. Kesho yake tarehe 25 mwezi wa 12 1971, Dr. Kleruu ambaye hakuwa na Jumapili wala sikukuu aliendelea na shughuli hizo na kutembelea mashamba ya wakulima muda wa saa 11 jioni. Dr. Kleruu alifika kwenye shamba la Mwamwindi na kumkuta akilima na trekta lake. Alikuwa na mtoto wake na watu wawili aliowaajiri akiwemo Bwana Joseph Kusava ambaye ni mkwe wake pamoja na wake zake ambao akishirikiana nao kwenye kulima siku hiyo. Dr. Kleruu alimkaribia Mwamwindi aliyekuwa juu ya trekta akimuuliza, "Unafanya nini hapo? Shuka shenzi wewe." Kama kawaida, Wanyanyukolo huwa na sauti ya upole sana. Mwamwindi akimuuliza kinyonge, "Kwa nini unanitukana Dr. Kleruu?" Dr. Kleruu akamjibu, "Funga mdomo wako mbwa wewe." Mwamwindi alipoona matusi yamekuwa mengi tena anatukanwa mbele ya familia yake, alipatwa na hasira kali. Mwamwindi alienda ndani kwa hasira na kuchukua gobore lake na kutoka nalo nje na kumfyatulia risasi mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa bila ya kuuliza ama kuhofia au kufikiria lolote. Dr. Kleruu akaanguka na kufariki papo hapo. Mwamwindi aliuchukua mwili wake na kuuweka kwenye buti la gari ya mkuu wa mkoa huyo na kuupeleka polisi yeye mwenyewe. Na alipofika polisi kaunta alimkuta PC Mbeta Kasonda, akamwambia, "Nenda kwenye buti, kuna mbwa yenu nimeshaiua," na kumkabidhi bunduki pamoja na funguo za gari. Aliyekwa chini ya ulinzi papo hapo. Habari ya kifo cha Dr. Kleruu kwa baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake. Huzuni na simanzi zilitawala kila sehemu.
tarehe 2 mwezi wa 10 1972. Baada ya ushahidi kukamilika, Jaji Gabriel Chike Omuki kutokea Nigeria alitoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa. Mwalimu JK Nyerere alisaini hati ya kifo kwa haraka bila hata kusitasita, na hapo ndio ukawa mwisho wa Mwamwindi kuishi duniani. Waswahili wanasema hasira hasara. Siku zote kabla ya kufanya kitu chochote, vuta subira. Na huu ndio mwisho wa stori ya Chief Adam Sapi Mwamwindi. Kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia hii stori katika maisha yako. Siku zote usijaribu hisia zikutawale mwili wako, kwa sababu unaweza kujikuta upo kwenye hatia bila kutarajia. Mimi ni SULESH Ali na hii ni SULESH Online Blog. Kwa stori nyingine hakikisha una subscribe hapo chini, kuandika nikuletee stori ya mtu gani ambaye unahitaji nikuletee. Tuonane katika stori nyingine. Chao.